Yanga ni nani? Hakuna mtu aliye juu ya kanuni au sheria, hayupo. Sio Yanga, sio Simba, sio nani, wote wanaongozwa na kanuni na sheria. Leo tunaizungumzia Simba imecheza klabu, imecheza fainali, Yanga wamecheza fainali. Kwa kama wanaweza kufuata mengine, kwa nini hili wawe na ukakasi? Shida iko wapi? Simba na Yanga wamekutana zaidi ya mara ngapi? Kwa nini leo iwe ngumu kucheza? Shida ni nini? Unanielewa sijui?
Na kuelewa vizuri.
Sasa kama wana huo uwezo katika haya mengine, kwa nini hili lio lina ukakasi?
Kwa hiyo sasa hapo kwa maana Dominic Salamba, namna ya kuondoka hapo, manake kama Yanga wanasema waingizi timu, bodi ya ligi mpaka sasa zimebakia siku chache kuelekea huko, kitu ambacho pia naamini hata kwenye masikio ya watu kimechosha sana kuzungumzia dabi, tunacheza hatuchezi hatuchezi hatuchezi, lakini asioni jitihada zozote kwenye mamlaka, hasa kitu ambacho pia nimekisikia kwako ni kama unahitaji pia solution itokee, kwa maana ripoti itoke. Kuna ugumu gani kutoa ripoti au kutengeneza kamati kwa muda mfupi na ikaleta na majibu yaliyo halali, au wakaitisha mengine wakakubaliana na mambo mengine yakaenda? Kuna ugumu gani ambao wewe unauona?
Unapomwambia mtoto wako Bwana Israeli kwamba wewe ulikuwa ni wa kwanza darasani tokea mwanzo darasa la kwanza mpaka unafika level yako uliofikia, na yeye hana akili, pengine amelisi wapi, akakwambia baba, samahani, naomba nione hiyo mitihani yako au hiyo kitu.
Ndio.
Ukianza kuwa mkali na kushindwa kutoa majibu utapata walaki. Barua yao wanasema walipokea taarifa za afisa usalama wa uwanja ambapo palikuwa pana viashiria vya haya ambayo yametokea, si ndio?
Ndio.
Na sasa wanalazimika kuahirisha mchezo ili kupata nafasi ya kupitia hayo ambayo yalikuwa yana viashiria ya hayo ambayo, then watakuja kukaa hapo na taarifa na kisha ndipo watapanga ratiba ya mchezo mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo itakiwa kwanza tupate, hata kama taarifa itakuwa vipi, itoke kwamba ile timu au wale wataalamu wamekaa au ni vyombo vimekaa vimetuletea 1 2 3 4 5. Unaona, waliohusika ni 1 2 3 4 5. Kuna uzembe u na u na u na u. Then after that tunachukua hatua 1 2 3 4 5, kisha tarehe ya mchezo tunapanga. Hakuna ambaye angeweza kuzungumza.
Naam, tunaungana moja kwa moja na Dominic Salamba, mmoja kati ya wachambuzi nguli kabisa kwa hapa Tanzania, ili tuweze kuzungumza naye mambo kadha wa kadha, lakini utakuwa unafahamu kuhusiana na kauli ya Karim Boimanda, afisa habari wa bodi ya ligi, lakini pia kuna kauli pia imetoka kwa kauli ambayo inatembea ni kutoka kwa mchambuzi wa michezo kwa maana Jemedari Saidi Mwanakazumari, ambaye pia naye kazungumza mtazamo wake kuhusiana na mambo kadha, lakini yote kuelekea kwenye dabi kwamba Yanga hawastahili kabisa kuhitaji ripoti ya bodi ya ligi kwa sababu wametoka kasi na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa bodi ya ligi wao wanasema kwamba ripoti itakuja, lakini dabi ichezwe, na bodi ya ligi sio jukumu lao kwa maana ya kufanya uchunguzi. Kwa hiyo dabi kwa bodi ya ligi wanasema iko pale pale. Sasa naungana moja kwa moja na mchambuzi wa masuala ya michezo kwa maana Dominic Salamba, tuweze kuzungumza hapa mtazamo wake ni upi katika hili dabi ya Kariakoo. Mtazamo wako kwa hiki ambacho amekizungumza Karim Boimanda, kwa upande wako unahisi kiko sahihi hasa katika matamshi yao? Bila shaka umeasikia.
Msingi ni maswali ambayo wao wenyewe ndio walikuwa wameyaanzisha. Yaani yote yamekuja kutokana na barua ambayo wao walikuwa wameiandika. Barua yao ya kuahirisha mchezo ndio imekwenda kuzaa kila kitu. Sasa wakati mwingine ni vema wakati unaandaa barua au unaandaa ujumbe fulani ukafikiria pia na mbele nini kitakwenda kutokea. Kwa sababu sababu za msingi za kuahirisha mchezo waliainisha zilikuwa ni tofauti na sababu ambazo klabu ya Simba walikuwa wamezitoa, na ikaonekana kwamba Simba si kwamba sababu zao za kugomea mchezo zimekubalika, ila isipokuwa bodi ya ligi wameona vitu vingine ambavyo vinawapelekea wao kuweza kuahirisha mchezo, na wakaenda mbali wakasema kwamba wanalazimika kuweza kuahirisha mchezo ili kupata nafasi ya kuweza kufanya uchunguzi ambao utakuja na majibu kabla hawajapanga mchezo mwingine. Kwa hiyo ukisoma tu barua yao yenyewe ilikuwa imetosha yani kuweza kujieleza. Sasa leo hii tena ambapo anatokea mtu anaongea vitu vingine inakwenda kinyume na kile ambacho wao wenyewe walikuwa wamekiandika. Sababu tulitegemea kwanza ianze kutoka ripoti, Itoke ripoti, hatua ziweze kuchukuliwa ili wale wote ambao walikuwa wameathirika na kuahirishwa kwa mchezo kutokana na uzembe au hayo ambayo yalisababisha mchezo kuto kucheza waone kwamba kuna wajibu umefanyika na wao waweze kujisikia vizuri. Ujue mtu anapokuibia, sawa, ukamkamata vitu ameshauza, anapokwenda kushtakiwa na kuweza kupata adhabu, haimaanishi vitu vyako vitarudi, lakini unakuwa nafanya kuona kwamba kuna hatua zimechukuliwa dhidi ya kile ambacho kimefanyika.
Ndio.
Hakuna gharama ambayo inaweza ikarudi kurudisha kila kitu kiweze kuwa kama ambavyo kitakiwa kiwe tarehe 8, lakini kwa watu kuwajibika na kuonekana kuna uwajibikaji, kuna kitu kinakwenda kuongeza relifu na watu na kutengeneza imani na organ inayosimamia mpira. Unaelewa?
Ndio.
Sasa anapotoka leo na kusema kwamba taarifa za uchunguzi zinaendelea, maana yake anakuwa yuko ni contrary na kitu ambacho wao wenyewe likiandika. Yaani sisi tunapata nafasi ya kuweza kuzungumza na kuanalyze, tunaanalyze kile ambacho wao walikuwa wametuletea mezani kwenye public.
Kwa maana ni kwamba Salamba hawakutuambia kwamba bodi inafanya uchunguzi au uchunguzi anafanya nani, na bado hajabainisha anayechunguza ni nani. Mtazamo wako hapo?
Sisi ile barua yao wanasema walipokea taarifa za afisa usalama wa uwanja ambapo palikuwa pana viashiria vya hayo ambayo yametokea, si ndio?
Ndio, ndio.
Na sasa wanalazimika kuahirisha mchezo ili kupata nafasi ya kupitia hayo ambayo yalikuwa yana viashiria ya hayo ambayo, then watakuja kukaa hapo na taarifa na kisha ndipo watapanga ratiba ya mchezo mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo ilitakiwa kwanza tupate, hata kama taarifa itakuwa vipi, itoke kwamba ile timu au wale wataalamu wamekaa au ni vyombo vimekaa vimetuletea 1 2 3 4 5. Unaona, waliohusika ni 1 2 3 4 5, kuna uzembe u na u na u na u. Then after that tunachukua hatua 1 2 3 4 5, kisha tarehe ya mchezo tunapanga. Hakuna ambaye angeweza kuzungumza, kwa sababu kinachotia hofu ni kwamba pengine pakawa hakuna sababu za kutosha ambazo katika hali ya kawaida zingepelekea kuahirisha mchezo. Hilo ndio changamoto ya wadau wengi iko hapo.
Ndio.
Sawa, kungekuwa kama kuna sababu za kikanuni, sawa, wangezungumza kwa barua, watu wangezungumza kanuni. Ingekuwa kama ni sababu za Simba zingezungumzika pia. Kwa hiyo ni kitu kipi ambacho walikileta, sasa lazima wakitafutie majibu. Lakini kuja kupanga mchezo ikiwa hakuna majibu, hapo ndipo inapokwenda kutokea sintofahamu na shida iliyopo.
Lakini Salamba, kuna hoja nyingine. Tukiwa bado tuko kwenye hoja ya afisa habari wa bodi ya ligi, lakini kuna hoja ambayo aliibuka nayo Jemedari Saidi Mwana Kazumari akisema kwamba dabi, yani Yanga hawana hoja ya kuzungumza ni kwa sababu kasi wao walikuwa wamemaliza kila kitu, kwa sababu Yanga walienda kasi, wameshindwa kesi, hawatakii tena kuomba ripoti. Mtazamo wako kwenye hili, kwako wewe unasemaje?
Nafikiri hilo tayari tulishazungumza muda mrefu sana kwamba ulikuwa ni upotoshaji. Kasi hawakutoa hukumu. Unaona?
Ndio.
Kasi hawakutoa hukumu. Walichokifanya kasi ni kuielekeza Yanga watakiwa wafanye nini ili waweze kufika kwao.
Ndio.
Unaelewa? Wanatakiwa wafanye nini ili wao waweze kufika pale kwao. Kwa hiyo ilikuwa ni maelekezo ambayo walikuwa wameyatoa, sawa, ambayo Yanga ndio alikuwa na nafasi ya kuweza kuyafuata au kuto kuyafuata. Lakini hii haizuii, sawa, kwa wadau wa soka. Unajua hili jambo sio tu la Yanga, ukiliangalia kwa mtazamo wa Yanga unaokosea mpira, unawakosea Tanzania. Hili jambo ni la mpira, kwa sababu ile mechi ilikuwa ni mechi ya Yanga na Simba, lakini inayogusa maslahi ya watu wengi, wafanyabiashara, waandishi, makampuni, raia, yaani watu wengi. Kuna mtu sio Simba sio Yanga angeenda kiwanjani, kuna wafanya vitu vingi vilikuwa vinafanyika. Sasa hilo jambo linapokuwa liko hivyo katika huo muktadha, haliwezi kwenda kirahisi tu ukakaa tu ukaamka asubuhi ukatoa matamko yako, hapana. Na ndio maana tunadili, tunafanya kazi kwa misingi ya sheria na kanuni ili kuepusha mambo kama haya kujitokeza. Kwa mtu akakaa tu akaamua kufanya jambo fulani. Kwa hiyo ukilichukulia kama ni bato ya Simba na Yanga au ni bato ya Yanga, unalikosea. Ile mechi imechukua national identity, ni mechi kubwa la Afrika, sio mechi ambayo tunaweza ukakaa tu ukaamka ukaiahirisha. Ndio taswira halisi ya mpira. Kwa hiyo inapotokea kuna changamoto, ni lazima kuwe kuna majibu ya msingi ya kujibu, ili kila mtu aone kwamba kuna uwajibikaji umefanyika, na iko na watu tutakipigia kelele.
Ndio.
Yaani faida ipo kwa Yanga tu. Uliona Azam Media walitoa barua ya kwamba walikuwa mpaka hasara, kwani wao ni Yanga?
Ni chombo cha habari, taasisi hiyo.
Kuna watu kadhaa, kuna mtu mpaka alitoka Mbeya alipoteza maisha, kuna watu walikuwa wanafanya biashara, hao wote ni Yanga.
Ndio.
Sasa hao wote unawaweka kwenye seti ipi? Hao wote unawajengea imani ipi katika mechi inayokuja? Lengo la kutoa taarifa ni kwenda kurudisha imani kwa wadau, kuona kwamba mechi kumbe ilitakiwa iahirishwe kutokana na sababu nzito hizi, ili siku nyingine waweze kuwa na imani, wasiamini kwamba anytime mechi inaweza ikaahirishwa. Haya ndio mambo ya msingi. Yaani ukilichukulia katika uzani mdogo unaweza kuongea chochote. Ndio maana hata wanapoongea mimi nilikuwa nawashauri before hawajajibu ni vema wakajipanga, kwa sababu kuendelea kuzungumza wanakwenda kuhusisha chaos nyingine ambazo hazitawasaidia wao, zinazidi kuwafanya watu wazidi kuto kuwaamini.
Sasa Dominic Salamba, kwa hali ilivyo sasa, bodi ya ligi wao wanaendelea kujipanga kuelekea kwenye mchezo, na Boimanda anasema tunaendelea kujipanga na kwa maana ya uchunguzi utatolewa kama ripoti utakapokuwa umekamilika, lakini hauzuii DERBY kuto kuchezwa. Hii unaionaje? Ni kama kutunishana misuli au ni kufanya nini? Unaweza ukazungumza kwa muktadha huo?
Mimi sioni kama kuna kushindana misuli. Ingekuwa kama ni kutunishana misuli, basi Yanga hata mechi nyingine asingeweza kucheza, kwa sababu tokea pale tarehe 8 zimepita mechi ngapi?
Nyingi sana.
Je, umeona Yanga wakivunja kanuni, wakifanya vitu vingine tofauti, wakienda kinyume?
Hapana.
Sasa kama hapana, maana yake ni kwamba hapa issue ni issue ya hoja. Yaani haya mambo ya misuli watu wanataka kuyakuza. Hapa ni issue ya kupata majibu kwenye kile ambacho wanakidimandi. Yanga hajasema tu achezi mchezo kwamba amekaa akasema mimi sichezi mechi. No. Ame explain in details kwamba kwa nini hataki kucheza mechi.
Inawezekana Salamba, bodi ya ligi na TFF wanaokwepa mtego ambao pengine wamegundua kwamba Yanga huenda wana dhamira kubwa zaidi ya hapa.
Fulani timu fulani imeruka kiwanja hivi na hivi, inapigwa faini milioni 5 hivi na hivi na hivi, rejea hivi na hivi, mbona kwa sawa sawa. Sio chuki, ni taratibu. Unanielewa sijui?
Na kuelewa vizuri.
Sasa kama wana huo uwezo katika haya mengine, kwa nini hili lio lina ukakasi?
Kwa hiyo sasa hapo kwa maana Dominic Salamba, namna ya kuondoka hapo, manake kama Yanga wanasema waingizi timu, bodi ya ligi mpaka sasa zimebakia siku chache kuelekea huko, kitu ambacho pia naamini hata kwenye masikio ya watu kimechosha sana kuzungumzia DERBY, tunacheza hatuchezi hatuchezi hatuchezi, lakini asioni jitihada zozote kwenye mamlaka, hasa kitu ambacho pia nimekisikia kwako ni kama unahitaji pia solution itokee, kwa maana ripoti itoke. Kuna ugumu gani kutoa ripoti au kutengeneza kamati kwa muda mfupi na ikaleta na majibu yaliyo halali, au wakaitisha mengine wakakubaliana na mambo mengine yakaenda? Kuna ugumu gani ambao wewe unauona?
Unapomwambia mtoto wako Bwana Israeli kwamba wewe ulikuwa ni wa kwanza darasani tokea mwanzo darasa la kwanza mpaka unafika level yako uliofikia, na yeye hana akili, pengine amelisi wapi, akakwambia baba, samahani, naomba nione hiyo mitihani yako au hiyo kitu.
Ndio.
Ukianza kuwa mkali na kushindwa kutoa majibu, utapata walaki.
Unasemaje hapo?
Ukiwa umekaa na mtoto wako unamwambia, bwana wewe mbona una faili darasani kila siku, wakati mimi baba yako nilikuwa nina uwezo mkubwa toka darasa la kwanza mpaka form 4 mpaka form 6 nilikuwa namba 1 darasani. Sijawahi kupata hesabu 10, sijawahi kupata ngapi, nilikuwa napata 190. Wewe kwa nini unapata 2? Atakapokuambia baba, naomba niombe mitihani yako ili nipate kuiangalia, ghafla kupa mitihani ukaanza kuwa mkali na kuanza kumpiga, haihitaji kujua kwamba baba ulikuwa unatuongopea.
Manake baba alikuwa kilaza.
Sio kikilaza, kwamba kile alichokizungumza kilikuwa hakina uhalisia, ndio maana ameshindwa kuthibitisha, kwa sababu vyeti vipo, vya form 4 tunavyo, form 6.
Ndio. Ndio.
Ukisema ulikuwa uko vizuri, tuone 1 ya form 4 tuione, 2 ya form 6 tuione. Sasa baba, na mimi niombe matokeo yako.
Unaambiwa unaanza kuwa mkali, kuna shida. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Kwamba kama ni zilikuwa ni sababu za msingi ambazo zipo kikanuni, ambazo zinaweza kufanyika wakati wowote bila shaka yoyote, na zikawa ni kanuni ambazo zimepitishwa, tunapata wapi kigagaiko cha kushindwa kulimaliza hili? Yanga ni nani? Hakuna mtu aliye juu ya kanuni au sheria, hayupo. Sio Yanga, sio Simba, sio nani, wote wanaongozwa na kanuni na sheria. Leo tunaizungumzia Simba imecheza klabu, imecheza fainali, Yanga wamecheza fainali kutokana na kanuni za ndani na za nje, wakaenda wakacheza chini ya shirikisho na bodi ya ligi. Kwa kama wanaweza kufuata mengine, kwa nini hili wawe na ukakasi? Shida iko wapi? Simba na Yanga wamekutana zaidi ya mara ngapi? Kwa nini leo iwe ngumu kucheza? Shida ni nini?
Yote katika yote, sisi kama waandishi wa habari lazima tuambie solution ya kutoka hapa. Tunasikia kwa Dominic Salamba anaweza kaa na maoni mengine ya kuweza kutoka hapa. Watu wanatamani kuona dabi ya Kariakoo, manake utakuwa ni mwaka wa ajabu sana endapo kama dabi haitachezwa kwa sababu ya kisingizio hicho. Unataka kuona nini kifanyike ili mambo yakae sawa sawa?
Mimi ninachokidhani ni kwamba hii jambo liko very simple, sheria na kanuni zifuatwe basi. Kesho sheria na kanuni zifuatwe, Bwana Israeli.
Ndio.
It's only that.
Ndio.
Hakuna kona kona, na wote waliohusika kwa namna moja ama nyingine kusababisha ile kadhia, hatua zichukuliwe. Ni hicho tu, pana kitu rahisi.
Kwa hiyo ambao nawasema wale ambao Crescentus Magori alisema kwamba wahuni waonekane, na unataka waonekane.
Na ndio maana hata mzee wangu alizungumza, alisema kwamba tutaka kuona hata watu wakichukuliwa tu. Alizungumza mzee. Au kuona.
Niliona
Sasa kwa nini mchezo mwingine unapangwa na watu hawajachukuliwa hatua?
na Crescentus Magori sasa hivi asemi tena.
Sasa hilo mimi siwezi kumzungumzia, nazungumza hilo. Kwa hiyo kuna sehemu palikuwa pana changamoto, hatuone hiyo changamoto imetatuliwa kwa namna gani, ili tu wadau tuweze kuona kuna accountability katika hilo. Ni hilo tu, ama kitu kingine kikubwa ni hilo tu. Kwa hiyo haya mambo wanayakuza wao wenyewe. Kuzungumza zungumza kila siku hakusaidii, ndio kunazidi kuchochea. Ni kukaa chini na kutafuta solution ili mpira wetu uzidi kwenda mbele. Iko ndio kitu ambacho tunakihitaji, si kitu kingine.
Basi
Hakuna interest nyingine zaidi ya mpira. It's all about football. Ndio ambayo imetufanya tuwe pamoja.
ndio.
Kwa hiyo wanatakiwa wazingatie hilo, misingi ya mpira na sheria na kanuni basi.
Dominic Salamba, naamini umemaliza kila kitu. Nikushukuru sana.
Asante pia ndugu yangu.
Asante sana. Naam, nilikuwa napiga story na Dominic Salamba kuweza kupata mtazamo wake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Bodi ya ligi kwa kupitia msemaji wake Karimu Boimanda ameweza kuzungumza na kutoka kueleza angalau kwa uchache kuhusiana na msimamo wa bodi ya ligi mpaka sasa kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo ambayo itaenda kufanyika tarehe 15. Wao wanasema ipo, lakini kwa upande wa wale wenyeji wa mchezo wanasema haipo. Nini ambacho kitatokea? Nini mtazamo wako? Unafikiri nini kuhusiana na hiki? Nini kifanyike? Maoni yako pia yanahitajika hapa chini. Mimi naitwa Lugano Israel, na mengi ya kuweza kujifunza na kuweza pia kutuongezea sisi na mambo mengine pia, kwa sababu mtaji wa watu ni kusaidiana na kuongezeana baadhi ya vitu. Comment, like na kusubscribe ili tuendelee kwa pamoja. Mpaka wakati mwingine. Kubum kubam. Ciao.